Ndugu zanguni, leo nimekuja kufanya kazi moja ya kuweka kumbukumbu ya kuweka jiwe la msingi katika shule yetu ya sekondari ya Liwiti awamu ya pili. Hii ndio kazi iliyonileta. Awamu ya kwanza inatumika tayari na ilijengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800. Awamu ya pili hii ambayo inajengwa sasa itajengwa kwa fedha zinazokaribiana na hizo, lakini shilingi bilioni 1 na milioni 700. Fedha zote za ujenzi wa majengo haya awamu ya kwanza na ya pili zimetolewa na serikali kuu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo nimekuja kuwa miongoni mwa mashahidi wengi kushuhudia kazi bora na njema sana iliyofanywa na rais wetu, hasa katika maeneo kama haya ambayo kwa muda mrefu yalisahaulika sana. Mimi najua nimekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam miaka 2010 huko 2009 hatukuwa na shule ya sekondari hapa. Lakini pia tulikuwa tunachukua wanafunzi kutoka Kinondoni kwenda kusoma Mkuti huko mbali kabisa Ilala. Lakini leo nashuhudia Liwiti wanafunzi wanasoma ndani ya kata ya Liwiti yenyewe. Ni mapinduzi makubwa sana. Jambo moja tu nimewaelekeza, lazima waweke lift haraka. Ni bahati njema tu hatuna walemavu wanafunzi, lakini hatuombi kwamba itokee kila mara. Shule hizi zinaweza kupata mwalimu mlemavu, shule hii inaweza kupata mwanafunzi mlemavu, lakini na hao watoto wengine wadogo, mwalimu atamtuma mara mbili kule juu ghorofa ya 5, atachoka. Alafu mko mjini hapa, ustaarabu unaonyesha na nyewe muonje na lift kidogo. Lazima muonje na lift.
Tatizo hapa lilikuwa ni kubwa, na leo jengo letu naliona likiwa tayari limeshaanza kuchukua wanafunzi wengi sana. Majengo haya, Mheshimiwa Waziri, ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu sisi wananchi wa hapa Liwiti. Lakini umetoka kukagua miradi mbalimbali. Tatizo la shule halikuwa moja, lakini fedha zimetolewa kwa ajili ya shule nyingi kama ambavyo afisa elimu na kama ambavyo mkuu wa wilaya ameweza kutoa taarifa yake. Lakini pia kulikuwa kuna matatizo ya barabara. Barabara zimeanza kutengenezwa na tayari kwa mradi wa DMDP na wenyewe utakuja kutatua tatizo pia la barabara. Lakini pia kulikuwa kuna tatizo la maji. Mheshimiwa Waziri, ulifanya ziara Ubungo. Naomba nitoe taarifa fupi sana hapa kwamba tayari swala la maji limeshaanza kushughulikiwa na tayari muda sio mrefu tatizo hili litaisha kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, ndugu zangu wana Liwiti, ndugu zangu wana Segerea na ndugu zangu wana Ilala, jisikieni fahari kuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameanza utekelezaji wa maendeleo kwa sura mpya kama ambayo tunaiona leo hapa Liwiti. Shule kama hii unaosizione nyingi, na kwa miaka mingi sana, Mheshimiwa Waziri, kwa hapa nyinyi wenyewe mnafahamu majengo haya yalikuwa yanapatikana shule ya sekondari Kamene. Uongo kweli jamani? Ukija hapa ilikuwa inapatikana shule ya sekondari Happy Skillful ambayo baadaye ikabadilishwa jina ikaitwa New Ambassador. Uongo kweli? Ukienda pembeni kulikuwa kuna shule ya Tusiime. Uongo kweli? Ukienda pale mbele kidogo Segerea, na hapo kulikuwa kuna shule nyingine ambayo ina majengo yenye hadhi kama haya. Lakini leo mtoto masikini wa kawaida anasoma kwenye gorofa. Nani kama Samia? Nani kama Samia?